Mazoezi ni muhimu sana katika maisha yetu ya kila siku, hasa kwa vijana na wazee.
Mtazamaji wa SUMAJKT TV, tupo katika mwendelezo wa vipindi vyetu vya michezo vinavyokujia siku ya Jumanne na siku ya Ijumaa kutoka hapa makao makuu ya SUMAJKT. Ungana nami kuanzia mwanzo wa kipindi hiki mpaka mwisho wa kipindi hiki ili uweze kufahamu mengi zaidi yanayotoka katika viwanja hivi. Langu jina ni Koplo Leticia Charles Bwire wa SUMAJKT TV.
Kama ulivyopiga jana, unapopiga taiga na siara, piga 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 piga, usiogope. Unapopiga mwanangu na siara, piga bwana kama ulivyopiga jana, unapopiga taiga na siara, piga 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 piga, usiogope. Unapopiga mwanangu na siara, piga bwana kama ulivyopiga jana, unapopiga taiga na siara, piga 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 piga, usiogope. Unapopiga mwanangu na siara, piga bwana kama ulivyopiga jana, unapopiga unapocheza wana kuna siara, cheza tena wana kunisikia, unapopiga wana kuna siara, piga tena wana kunisikia, unapocheza wana kuna siara, cheza tena wana kunisikia, unapopiga wana kuna siara, piga tena wana kunisikia, unapocheza wana kuna siara, cheza tena wana kunisikia.
Kwa upande wake dokta amewasihi maafisa, askari, vijana, watumishi wa umma pamoja na wananchi wote kupenda michezo.
Kwa majina naitwa Shamboli Mabruk Suleiman, ni daktari makao makuu SUMAJKT Mlalakuwa. Kwa leo hii tutazungumzia kuhusu umuhimu na athari za mazoezi kwa vijana na wazee. Mazoezi ni muhimu sana katika maisha yetu ya kila siku, hasa kwa vijana na wazee, wa kike na wa kiume, jinsia zote. Mazoezi yana umuhimu wake, na umuhimu wa mazoezi ni kama ifuatavyo. Cha kwanza, ukifanya mazoezi kila siku utajiepusha na maradhi makubwa kama vile maradhi ya shinikizo la damu, kwa sababu utakuwa una uwezo wa kupunguza kiwango cha mafuta katika mwili wako. La pili, utapunguza uchovu na ongezeko la mwili lisilo la lazima. Mwili wako utakuwa upo strong au kwamba utakuwa upo active, utakuwa na nguvu, utakuwa ni mtu ambaye upo smart kabisa katika mwili wako. Pia utakuwa katika mwili wako utakuwa na viungo ambavyo vipo strong kabisa, ni vyenye uwezo kufanya kazi kwa wepesi zaidi. Athari za kutokufanya kwa mazoezi kwa vijana na wazee. Cha kwanza, kama hutofanya mazoezi basi unajiweka katika riski ya kupata magonjwa kama magonjwa ya shinikizo la damu, kwa sababu mwili wako utakuwa unashindwa kuburn fat kwa wakati sahihi kabisa. Kwa hiyo ongezeko la mafuta katika mwili wako itakuwa ni nyingi sana, ni kesi ambapo itapelekea upate maradhi ya shinikizo la damu. Cha pili, utapata ongezeko la mwili, obesity. Ni kwa sababu utapelekea kwamba wewe mwenyewe kwa mtu mkubwa, kwa mzito na kutokufanya mambo yako kwa wakati sahihi kabisa. Pia utakuwa na mwili mchovu, utashindwa kufanya kazi kwa wakati, utakuwa mvivu mvivu kila time kwa sababu ya ukosefu wa mazoezi. Hivyo basi mazoezi yanafanya kwa physical fitness kimwili na pia kisaikolojikal unakuwa uko vizuri kabisa. Ombi langu au ushauri wangu kwa vijana na wazee ni kwa kujihamasisha au kuhamasishana kwenye mazoezi.
Kama alivyosema Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba kila wiki, kila Jumapili ya kila mwezi tufanye free kwa ajili ya mazoezi. So tujitoe kimwili, kiakili, hata kimali kufanya mazoezi kwa ajili ya afya zetu wenyewe. Ushauri wangu kwa maofisa, askari na vijana ni kwamba tungependa ama tungefurahi zaidi ikiwa tumewaona wao wamejitokeza kwa wingi zaidi kushiriki kwa kimali, kifedha, hata kimwili kwenye marathon ya JKT tarehe 25 Juni 2023 mwaka huu, kwa sababu kama wao ni askari na ni kwamba wao ni kama kioo katika jamii ama wao ni kama mfano mkubwa kwenye nchi yetu sisi.
Baadhi ya wanamichezo katika kuelekea JKT Marathon walikuwa na haya ya kusema.
Naitwa Kapteni Juma Kamaka Juma, nafanyia kazi SACCOS ya Jeshi la Kujenga Taifa iliyopo hapa Mlalakuwa jijini Dar es Salaam, yalipo makao makuu ya SUMA. Napenda kuwakumbusha maafisa wenzangu, askari, vijana na watumishi wa umma tupende kushiriki vipindi vya michezo kama ilivyokuwa ada siku za Jumanne na Ijumaa, kwani michezo ni afya. Bila kusahau, napenda niwakumbushe maofisa wenzangu, askari, vijana, watumishi wa umma na Watanzania wote kujisajili kwa ajili ya mbio za marathon zinazotegemewa kufanyika mkoani Dodoma tarehe 25 wakati wa kilele cha miaka 60 ya Jeshi la Kujenga Taifa. Ukiwa mwana JKT, muhamasishe mwenzio, rafiki, ndugu wa karibu, usikubali kumwacha nyuma. Twende pamoja Dodoma tukakimbie. Asante.
Kwa majina naitwa Fatuma Mohamed Katika, ni mwalimu wa michezo. Niko hapa JKT SUMA nikiwa kama mwalimu wa michezo. Napenda kuwaasa wazee, vijana, watoto na vikundi mbalimbali kujiunga na michezo, kwa sababu michezo ni afya, michezo ni tiba, michezo ndio kila kitu katika maisha ya binadamu. Hata ukiumwa ukienda hospitali utaambiwa fanya mazoezi. Kwa hiyo mazoezi pia ni tiba. Pia napenda kuwaasa watu wote wa michezo, kutakuwa na JKT Marathon itakayofanyika Dodoma. Kwa hiyo tunaomba vikundi mbalimbali, wana michezo kutoka sehemu mbalimbali wajiunge na JKT Marathon itakayofanyika Dodoma tarehe 25 Juni. Wote mnakaribishwa, karibuni sana.
Jina anaitwa Ramadhani Hamza Mzoyoka, ni askari wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania ninayefanyia kazi makao makuu ya JKT. Kwa sasa niko hapa Mlalakuwa, ni mwalimu wa mazoezi ya viungo, mwalimu wa mazoezi aerobics, yoga, lakini pia anafanya mazoezi ya karate. Kwenye kuelekea kwenye miaka 60 ya JKT tutakuwa na mbio za marathon. Katika mbio hizo mimi kama mwalimu nitakimbia kilomita 21. Na hivyo basi nawasisitiza askari wenzangu, wakuu wangu, maafisa na askari watumishi wa umma wajitokeze kwa wingi kwenye mbio hizi ambayo itakayofanyika Juni 25 Dodoma. Awali ya yote napenda kuwakaribisha sana, asanteni sana.
Mtazamaji wa SUMAJKT TV, mpaka hapa tumefikia tamati ya kipindi chetu cha michezo. Ulikuwa nami mtangazaji wako Koplo Leticia Charles Bwire wa SUMAJKT TV. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook